Ripoti mpya za picha za satellite zimeonyesha mabadiliko makubwa katika mkusanyiko wa ndege za kijeshi katika kituo cha ndege cha Prince Sultan kinachojulikana kama PSAB nchini Saudi Arabia. Mabadiliko haya yanaashiria kuongezeka kwa tahadhari ya kiusalama katika eneo la Mashariki ya Kati, hasa kutokana na mvutano unaoendelea kati ya Marekani na Iran. Kwa mujibu wa taarifa zilizokusanywa kati ya Januari 10 na Januari 15, 2026, idadi kubwa ya ndege za kijeshi za Marekani na Saudi Arabia zimeondolewa kutoka kituo hicho. Hatua hii inaelezwa kuwa ni sehemu ya mabadiliko ya mkakati wa kijeshi yanayolenga kuimarisha usalama na kujiandaa kwa hali yoyote inayoweza kutokea. Ripoti zinaonyesha kuwa ndege kadhaa muhimu zimeondolewa zikiwemo ndege 12 aina ya C-130 Hercules zinazotumiwa kusafirisha wanajeshi na mizigo, ndege tatu za KC-135 Stratotanker, ndege saba za KC-46 Pegasus zinazojaza mafuta kwa ndege nyingine angani, ndege moja aina ya C-17 Globemaster pamoja na ndege nyingine ambazo hazikutambuliwa rasmi. Ndege hizi ni muhimu sana katika operesheni za kijeshi kwa sababu hutumika kusafirisha vifaa, wanajeshi na kusaidia ndege za kivita kufanya safari ndefu. Wachambuzi wa mambo ya ulinzi wanasema kuondolewa kwa ndege hizi kunaweza kuwa na sababu kadhaa ikiwemo kupunguza hatari ya mashambulizi ya ghafla, kujiandaa kwa operesheni katika maeneo mengine au kubadilisha mkakati wa kijeshi kulingana na vitisho vipya. Hatua hii pia inafuatia ripoti za awali kuhusu uhamishaji wa vifaa na wafanyakazi wa kijeshi kutoka kambi ya Al Udeid nchini Qatar, jambo linaloonyesha kuwa Marekani inafanya mabadiliko ya kimkakati katika eneo la Ghuba ya Uajemi. Mabadiliko haya yanatokea wakati mvutano kati ya Marekani na Irani ukiendelea kuongezeka. Rais wa Marekani Donald Trump ameripotiwa kuongeza shinikizo dhidi ya Iran kupitia vikwazo vipya pamoja na onyo kali kuhusu usalama wa washirika wa Marekani katika Mashariki ya Kati. Inaaminika kwamba hatua hizi zinaweza kuwa ishara ya maandalizi ya kijeshi, lakini vilevile kuwa ujumbe wa tahadhari kwa Iran au hata kuimarisha ulinzi wa maeneo muhimu. Hata hivyo, bado hakuna tamko rasmi linalothibitisha kuwa kuna mpango wa moja kwa moja wa mashambulizi. Baada ya ndege nyingi kuondolewa, picha za satellite zinaonyesha kuwa baadhi ya maeneo ndani ya kituo cha PSAB yameanza kujazwa tena na ndege kutoka Marekani na Uingereza kwa ajili ya shughuli za kawaida za kijeshi. Idara ya ulinzi ya Marekani maarufu kama Pentagon haijatoa maelezo ya kina kuhusu sababu kamili za mabadiliko haya, ikisema tu kuwa ni marekebisho ya kawaida ya mkakati wa uendeshaji wa kijeshi. Kwa ujumla, mabadiliko haya ya mkusanyiko wa ndege za kijeshi katika kituo cha Prince Sultan nchini Saudi Arabia yanaonyesha kuwa Mashariki ya Kati bado ni eneo lenye hali tete ya kiusalama. Hatua za Marekani na Saudi Arabia zinaendelea kufuatilia kwa karibu, huku dunia ikisubiri kuona kama mvutano huu utaishia katika diplomasia au mgogoro mkubwa wa kijeshi. Huku dunia ikisubiri hatima ya Mashariki ya Kati kwa hivi sasa, bado kuna shughuli za kijeshi ambazo zimekuwa zikikithiri katika ukanda wa Mashariki ya Kati zikihusisha taifa la Marekani dhidi ya kambi zake za kijeshi katika ukanda wa Mashariki ya Kati. Basi mtazamaji wetu, jiunge nasi wakati wote ili uweze kuhabarika kwa taarifa moto moto kutoka duniani kote.